Mechi ya watani wa jadi Yanga na Simba. Tanzania inatazama, Afrika inatazama, ulimwengu wote wa soka unatazama. Ni kutoka katika uwanja huu wa hadhi ya kimataifa Benjamin Mkapa Stadium, Dar es Salaam. Hakika siku ni nzito, siku ni kubwa, kila mtu anataka kuona nini kitatokea katika mchezo huu. Wenyewe wanasema haina mbambamba. Leo kila mtu anataka kuona mwenzake anyoshe maelezo kuelekea katika dakika 90 za mchezo huu.
Ni dabi ambayo inachezwa Tanzania, lakini inahusisha mataifa zaidi ya 15 kuanzia kwenye mabenchi pamoja na wachezaji ambao wanawakilisha mataifa yao kwenye pitch.
Imeshaanza. Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, ulimwengu wote wa soka. Ujambo na karibu sana katika dabi ya Kariakoo. Afrika inaitazama. Hii ni miongoni mwa dabi bora kabisa Afrika. Agasi Okrah anaweka ndani kule katika nafasi na ukosa mpira. Tazama hii, Juma Shaban nyuma mpira, namuona pia Aziz Ki Stefan anacheza Aishi Manula. Tanzania wana anaificha. Augustine Okrah anamwekea Mwamba Lusaka, anaificha, anamweka Okrah katika nafasi. Augustine Okrah katika dabi ya Kariakoo. Augustine Okrah, mwita Okrah Magic, anavua jezi kwamba amefunga katika mechi nzito. Tanzania inatazama, Afrika inatazama, dunia inatazama. Anapiga sebene pale mgana huyo Augustine Okrah. Mtani yeye, safari hii ukilalamika nami nalalamika, ukiroga nami naroga mtani. Utaeleza imekuwaje bao zuri kabisa fungwa na Okrah Magic. Wakati wa goalkeeper anashangaa mpira umepigwa tobo, bonge la tobo moja. James Samuel
Salamu za Kenneth Kaunda kutokea Zambia, pigaji wa pasi
Zimbo Junior weka ndani kule, cheza Djigui Diarra. Acha tuone kona hii, yuko chini ya ulinzi General Moses Phiri. Okrah Magic, Augustine Okrah ndo mpigaji wa kona hii, anaizungusha kona katika nafasi. Henock Inonga ameikosa ile. Henock Inonga paka Farane anachezewa ndivyo sivyo katika eneo zuri kwa Yanga, baya kwa Simba. Dakika 45 za kuhesabu zimekamilika.
Erasto Nyoni kufunga bao la set piece msimu huu, Juma Shabani akifunga dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini nyuma ya mpira Faisal Salum yupo na Aziz Ki na Aishi Manula akijaribu kuweka ulinzi wake vyema.
Goalkeeper Aishi Salmanula kwenye lango. Stephane Aziz Ki ni mzuri pia kupiga free kick hizi. Stephane Aziz Ki, hii ni free kick ya kigaidi sasa. Free kick haina mbambamba. Wakati anasema haina mbambamba, Aishi Manula yeye analia bonge la bao linafungwa hapa. Moja kati ya free kick bora kabisa alishawahi kufungwa na Bernard Morrison akiwa Yanga katika eneo linalofanana na hilo. Leo ni Stephane Aziz Ki. Wananchi wanachangamka kweli kweli, wananchi wanafurahi wakisawazisha bao kwa utata kweli kweli. Huu ni ukatili amefanya Stephane Aziz Ki. Bao halina mbambamba wao.
Aziz Ki, nyota kutoka Ouagadougou, Burkina Faso, amekuwa akimtesa Manula toka akicheza ASEC Mimosas. Hesabu nzuri, akaipiga kweusi kule. Manula ameluka wapi? Wananchi shangwe!
Cheza boli Farid Mussa, Mayele Farid Mussa. Sasa ni Kibwana Shomari anaweka cross katika nafasi nzuri ile. Haji Kiombo yuko na boli bado, Habibu Haji Kiombo anamwekea Phiri, Moses Phiri pembeni kule sasa Mwamba Lusaka.
Mechi imemalizika ni sare ya 1-1. Dabi ya Kariakoo. Alianza Augustine Okrah,